Shirika la habari la The Times of Israel limeripoti mashambulio ya kijeshi kwa saa 24 kwa ukanda wa Gaza kuwa amesababisha vifo vya Wapalestina 40, wengi wao wakiwa katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat. Madaktari wa eneo hilo wamesema wameopoa miili 19 wa Palestina waliouawa kaskazini mwa eneo la Nuseirat, moja ya kambi 8 za wakimbizi za muda mrefu za eneo hilo. Baadaye shambulizi la anga la Israel liliwaua Wapalestina 10 katika nyumba moja huko Beit Lahia, kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Wengine waliuawa katika maeneo ya kaskazini na kusini mwa ukanda wa Gaza, huku takwimu za majeruhi hazikuweza kuthibitishwa na kutofautishwa kati ya raia na wapiganaji. Kwa upande mwingine, kikosi cha ulinzi cha Israel IDF kimesema wanajeshi wanne wamejeruhiwa katika shambulizi la risasi mapema leo karibu na mji wa Ariel, Ukingo wa Magharibi. Hali halisi inasemekana kuwa risasi hizo zilipigwa na gaidi mmoja wa Hamas aliyekuwa amefyatua risasi basi la kiraia na kusababisha kujeruhi watu kadhaa, wakiwemo watu watatu waliokuwa katika basi hilo. Vyombo vya habari vya Kiebrania vinaripoti kwamba mmoja wa aliyejeruhiwa vibaya katika shambulio hilo alikuwa dereva wa basi Hassani Elisachen ambaye amelazwa katika hospitali ya Beilinson huko Petah Tikva.